Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Wa hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports, hapa tena kwenye Nyundo Sports na kuletea ni mimi Linyo 169 na kuletea habari kutoka vidimba tofauti tofauti ambako kuna menyana michezo tofauti tofauti, na usikae mbali na mimi, kaa karibu nasi Nyundo TV kukuletea habari ambazo zinajiri kwenye kona, kila kona ya kiwanja nje na ndani ya Tanzania, ambapo leo tuna habari kutoka Tanzania taifani, ambapo tunazungumzia klabu kubwa, klabu bingwa kihistoria, hawa ni kutokea pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo na Jangwani, ambapo tunazungumzia Young Africans hapa, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, lakini ushindi huo umeambatana na huzuni nzito ama karaha ambayo iliweza kuwakera, ambapo mchezaji wao kipenzi Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa kimataifa wa Burundi, aliweza kupiga goli zuri la tatu, goli la kideoni, lakini baadaye kuacha simanzi sio tu kwa Gambina bali hata kwa mashabiki na wapenzi wa soka ambao hususani wanaipenda na kuishangilia Young Africans, ambapo aliweza kushinda goli hilo na kudai atolewe nje, kuonekana na kumaanisha kuwa hakuwa na mpango wa kuendelea kwenye mchezo huo, na hii ilimaanisha kuwa kuna tatizo dhidi ya yeye pengine na kocha wake ama ndani ya uongozi ama na wachezaji wenzake. Hatujapata rasmi ni nini ambacho kiliweza kumfanya awe hivyo, ila moja kwa moja tuliweza kuwasiliana na watu ambao wa karibu wa Saido Ntibazonkiza na wakajaribu kutueleza mawili matatu juu ya kile ambacho kilisababishwa na Ntibazonkiza, ambapo kocha Mwambusi yeye ndio mtu kwanza ambaye tulizungumza naye juu ya kile ambacho Ntibazonkiza alichokifanya. Yeye kwanza aliweza kupongeza timu yake Young Africans kwa ushindi, pia kumpongeza Ditram Nchimbi kwa muda mrefu alikuwa amekaa bila kupata goli na jana akaweza kupata goli. Pia sifa nyingi za mashabiki pamoja na watoa dau wa maoni waliweza kumpongeza Carlos Chief Guimares Carlinhos ambaye aliweza kupiga mpira mwingi sana kwenye mnamo dimbani kwa Mkapa, na moja kwa moja ndipo akaja kuzungumzia swala zima la Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa kimataifa wa Burundi, ambapo alisema ya kwamba Mwambusi yeye ni kocha na anakuwa na strategy zake ama mipango mikakati yake dhidi ya timu yake na timu ambayo anakwenda kucheza nayo ili kuweza kuibuka na ushindi. Hivyo mipango na mikakati yake ambayo aliweka ndiyo ambayo iliweza kusababisha Yanga kuibuka kidedea kwa pointi 3, alama 3 na magoli 3 kwenye mechi hiyo. Lakini kitu ambacho Saido alichokifanya yeye anachoamini kwamba ni muda mrefu Saido hajashinda, na hivyo baada ya kushinda aliweza kushangilia kwa furaha kubwa, ndicho kilichomfanya mpaka akashangilia kwa ukubwa ule na kuweza kutoka nje. Pia moja kwa moja Mwambusi sio tu pekee ambaye aliweza kuzungumza swala hilo, pia tulizungumza na Antonio Nugaz, msemaji kutoka GSM, ambaye yeye pia aliweza kusema ya kwamba ile ni salamu ya Ntibazonkiza kwa watu tofauti tofauti ambao yuko nao kwamba hapendi kuwekwa benchi, na akakazia zaidi kusema kwamba Ntibazonkiza ana hasira kukaa benchi, ana hamu ya kushinda magoli, hivyo Azam FC wajipange kwenye mechi ijayo, amna wasije wakajilaumu, wanaona namna ambavyo wachezaji wana hasira na goli. Sisi hatukutosheka na hayo, pia tulizurura kwa mashabiki tofauti tofauti, walitoa comment tofauti tofauti, ila pia tukutakie wewe ambaye unasikiliza hivi sasa kutoka Nyundo Sports hapa, wewe pia unaonaje kitendo ambacho alichokifanya Ntibazonkiza ni sahihi? Je, wewe unaungana mkono na maneno ambayo wameyatoa Nugaz pamoja na Mwambusi, ama wewe lako lipi? Wewe una lipi la kutuambia ambalo pengine liko tofauti na wao? Ama wewe kama mdau wa soka, je, unahisi ile nidhamu mbovu ama nidhamu nzuri ambayo alifanya Saido Ntibazonkiza, ama wachezaji wanatakiwa kuwa vile, ama nini ambacho kinaisumbua Young Africans mpaka hivi sasa, mpaka mambo yote yanakuwa hivyo tofauti tofauti? Mimi nikuachie wewe msikilizaji, mdau wa michezo, sanaa, burudani, kuweza kudrop comment yako hapo, na tutapitia comment zote juu ya kile ambacho mtakachokuwa mmetoa maoni dhidi ya hichi kilichotokea kwa Ntibazonkiza, Mwambusi na Yanga kwa ujumla.